Yes, kwa majina ni Eyawa. Na kuna meseji ya ujinga imetokea kwa Oburu Odinga na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni nani? Edwin Sifuna ni Secretary General wa Azimio. Na bado yeye ni seneta wa Kanairo, seneta wa Nairobi. So, nimeona jana Oburu Odinga aliongea maneno mabaya sana kuhusu Edwin Sifuna. Akasema Edwin Sifuna ati amemea pembe, hakuna kitu anajua, ati yeye ni kijana wa juzi juzi, ameingia kwa party juzi juzi na anajaribu kupanga wenye party, na amempinga sana na wanasema hawatapangwa na mgeni. Hiyo hatukatai, hatukatai Edwin Sifuna ni mtu wa juzi, lakini Edwin Sifuna anaongea ukweli ambayo ina affect wananchi, na akaambia kina Kasongo Kaongo na kikundi chake cha wakora ati msiposikiza wananchi na mufanye venye wanataka, msiposikiza sauti ya ground, 2027 wataenda nyumbani. Na hiyo ni ukweli. 2027 kondoo mingi zitaenda nyumbani, kwa sababu tumechoka na kudanganywa. Vijana wanatumika vibaya, wananchi wanadanganywa, wanauliwa, tunatengewa, abduction iko, matakataka saizi imekuwa mingi Kenya. Sahii Kenya si Kenya. Kenya ni nchi ya wanasiasa kufanya ile utakataka yao venye wanataka. Na hizo ndo vitu zenye Sifuna na anaongelelea na Oburu Odinga na hiyo uzee yake. Yezi ona ile hekima yenye mwenzake ako nayo. Yeye analamba party matako, ana worship Azimio, ana worship chama ya Azimio, chama ya ODM. Unajua ukisikia Azimio na usikie ODM, hiyo ni kitu tu moja, ni venye tu jina ndio imechange. But ODM ni Azimio na Azimio ni ODM. So wewe Oburu Odinga, wewe na hiyo uzee yako sasa unapasa kuku ushago unalima. Sijui unatuambia nini sahii ndani ya TV. Serikali hatutaki wazee. Wewe umeshazeeka, akili ikakuwa ndogo kama ya panya. Unajua the more mtu anakuanga mzee, the more kuna level inafikanga. Sasa macho yako unaanza kuwa, unakuwa ni kama wewe ni kipofu, huoni vizuri. Kuna vitu zingine utaweza kufikiria. Na ndio ukiangalia katika hii serikali ya Kasongo Kaongo, wazee wengi hawajali kuhusu vijana, kwa sababu hao enzi yao yenye ilikuwa walitengeneza yao, wakajaza mifuko zao. Sasa ikifika wakati wa watoto wao, wakati wa wajukuu wao hawajali. Hao wanajali tu matumbo yao yenye walishajaza kitambo. Na hiyo ndo kwa maana Oburu Odinga na kupinga kabisa. Wewe sio youth leader, wewe ni mzee leader. Sasa huwezi tupanga sisi kama mayouth. MaGen Z wanaenda maandamano ovyo ovyo, wananchi wanaenda maandamano ovyo ovyo. Hizo ndo vitu ambao ungekuwa unaongelelea, ungesimama na mayouth, ungesimama na maGen Z, uambie Gen Z tumesikia kilio yenu, mumeandamana ya kutosha. Saa hii tumeamua sisi kama wazee tutakaa chini na tuwasikize vijana. Kama ni kazi mnataka, tutatengeneza miradi ya kazi tuwaletee. Hizo ndo vitu za maana Oburu Odinga anapaswa kuwa anaongelelea, si hizo umafi zenye anatuambia akibishana na Edwin Sifuna. Unajua si kila mzee ni wa kuchukua advice kutoka kwake. Kuna wazee bado wanakuanga na advice mbaya. Kwa hivyo ni jukumu lako ujue ni mzee mgani ako na hekima na ni mzee mgani ako na utakataka. Kama Oburu Odinga, unajiita youth leader na uko na miaka mingi. Miaka yako hadi tukipimanisha na mayouth, mayouth hata nusu ya miaka yao hawajafika kwa yako. Wewe unapaswa kuwa unaitwa ancestor. Unapaswa kuwa unaitwa wale wazee wa kijiji, village elders. Na unapaswa kuwa unaitwa. Wewe in fact inafaa ujitoe kwa serikali peke yako bila hata kutolewa, kwa sababu umeshinda hadi Raila na miaka. Tukianza kuangalia list ya wale watu wazee sana katika hii serikali wenye sahii wanapaswa kuwa wa kuushago, wanapewa uji na ndizi yenye imebondwa bondwa, kwa sababu meno imeisha, meno ina nguvu. Oburu Odinga unapaswa kuwa uko hapo ndani. So sijui sahii unatuambia nini?
Na sahii sisi hatupangwi na wazee wenye wana akili, wazee wenye wana hekima ya kuongoza hii nchi venye inapaswa. Tunaangalia akili ya mtu, hatuangalii uzee, hatuangalii udogo. Unaweza kuwa wewe ni mzee na uko na akili ndogo kama ya panya, so hautatupanga. Na hekima ichaguangi mtu. Unaweza ona mtu ni mkubwa na ako na ile ujinga ya kuzaliwa, na mtu akuwe ni mdogo na ako mwerevu. So akili yako ndo tunaangalia na ni nini umefanyia wananchi, hatuangalii matamshi yako. Kila mtu ako na uwezo wa kuongea vizuri. Hata mimi niko na uwezo wa kuongea vizuri, lakini naweza kosa uwezo ya kufanyia watu kitu ambao nimewaahidi. Viongozi wako na uwezo wa kuongea vizuri, lakini hawako uwezo ya kusaidia wananchi ya kuchapa maendeleo kwa kaunti yao hawana. Mtu kama Oburu Odinga angekuwa alishasimama na vijana kitambo, maandamano ingekuwa imeisha kabisa, vijana wakasikizwa, kama nizo majob opportunities wakapatiwa, vitu kama elimu ikakuwa sawa na vitu zingine mingi, vitu kama sports kwa mayouth, wafanye sports uone venye watalipwa, matalanta mtaani, vitu kama hizo ndangesimamia, sio kuongea bloody fucking kwa wananchi na kuongea vitu za utakataka kwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna uko sawa na uendelee hivyo kabisa. Hata wakikutema nje, we form party yako ama join party ingine. Hata kama utaform party yenye inaitwa Bush Party ama Msitu Party, bado watu wataingia na tutasimama na wewe. Sasa tunataka viongozi ambao wana address issue yenye ina affect wananchi, sio issue yenye ina affect matumbo zao. Wenye wana address issue yenye ina affect wananchi na wanafanya venye wananchi wanataka. Sio kulamba hiyo party yenye ya ujinga matako. Na kama kuna party yenye iko useless kwa hii Kenya ni hiyo Azimio. Na viongozi wa Jaluo ndo kusaidia watu inakuanga ngumu sana, kwa sababu wanaona ukiwasaidia, wanaona wakikusaidia utawashinda. Hata ukiangalia wenzetu hapa kwa bunge wenye wamesaidiwa na wanasiasa hawajashikwa mkono na watu kutoka Azimio, wanashikwanga mkono na kutoka watu wa party zingine, kwa sababu hao viongozi wa Azimio, hao viongozi wa kabila letu ni viwatu bloody fucking, hawezi kusaidia. Wanataka uabudu wakati ambapo unalia usaidizi, hataki kukusaidia. Shida ikikupata ndo mtu analeta matumbo yake kubwa, anataka kukusaidia. Wakati ulikuwa unalia akusaidie, hakuwa anataka kukusaidia. Edwin Sifuna, endelea hivyo kabisa. Sisi wananchi, hata kama si sisi wote, wengi wetu tuko na wewe na tutakaa na wewe mpaka hiyo dakika ya mwisho. Oburu Odinga, nimeona ulisema ati by October Sifuna atakuwa impeached. Hebu mjaribu muimpeach huo Sifuna, wewe pia utaenda. Akienda wewe pia unamfuata, alafu tunamrudisha baadaye chini ya maji, wewe ukishaenda ukiendanga. Kwa sababu hata wewe ukiangalia sasa hii miaka yako ya kukua katika serikali imeisha, uko na miaka mingi. Sasa hii tunapaswa kuwa tunakuongelelea kama uko nje. Tunasema wakati huu jamaa alikuwa kwa serikali alifanya hii na hii mzuri, lakini we bado hatujaona track record yako yote ya maendeleo. Nyinyi ndio watu ambao mnasumbua wenzenyu katika Azimio hapo. Hapo kwa Azimio kuna viongozi wazuri wenye wanataka kufanya maendeleo, lakini kuna wale wakubwa wenye wamekanyagia wenzao chini. Hawataki wenzao wapate hiyo opportunity ya kusaidia wananchi. Watu kama kina Oburu Odinga, mzee amekula chumvi, amezeeka mpaka sasa kuona inaanza kuona inakuwa shida, ye bado hiyo haoni. Badala uende nyumbani kule retirement fee, we bado uko hapo unataka kukufia kwa uongozi. Uongozi ukufiwi. Oburu Odinga ni kama yule baba mwenye amekuwa mgonjwa, ako karibu kukufa, badala uandike will, uandike will venye watoto wako watagawana hiyo shamba, ili wenye ukikufa wasianze kuwa confused, wasianze kupigana.
Kwa sababu watakuwa wanasema baba yetu alikufa hadi hatujui shamba yetu ingine iko wapi. Tunajua tu shamba moja yenye nyumba imetengenezewa. Sio Oburu Odinga. Unapaswa kusikiza wananchi na unapaswa usimame na vijana, sio kusimama na hiyo party yenyu useless, sio kusimama na hiyo matumbo yako. Tunataka serikali yenye inasikiza vijana, serikali yenye inasikiza mama mboga, serikali yenye inasikiza wanabodaboda, serikali yenye inasikiza wananchi. Oburu Odinga, unaongea tu vitu ambazo hazisaidii watu, na mujaribu kuimpeach huo mwenzenyu, tutawatoa mbio na mateke mingi za matako. Time ya wazee iliisha, tunataka damu mpya, tunataka wa vijana pia waingie kwa uongozini. Kama we ni mzee na umeshindwa kuongoza nchi venye inapaswa, toka kijana ingie. Na hiyo ndio kwa maana ulikuwa unaona hadi kwa Biblia Mungu alikuwa anatumia hadi vijana kama David, kama Yesu kuelimisha wale watu wakubwa. Na ndio kwa maana nakwambia kuwa na akili chaguangi mtu. Unaweza kuwa ni mkubwa na uko na akili uji. The same way na utajiri. Unaweza pata mtu ni mkubwa na hana chochote na ni mdogo na ako na vitu mingi. So utajiri na akili ni kitu yenye unazaliwa ikiwa ndani yako. Uwerevu inaweza heritiwa, lakini ujinga ni kitu inakuja personal. Ujinga ni personal yenye iko kwa akili yako yenye unazaliwa nayo. So Oburu Odinga, maneno yako ya kuimpeach Edwin Sifuna, hiyo maneno iishe, na mujaribu muimpeach mwenzenyu, mtaona ile moto yenye hamjaiona. Asanteni.